Za forever.
Yeah man. Anyway,
So Kenya is a very, isipokuwa ni ile issues zinafanyika saa hii, ile
bana hiyo concert ya Vybz Joy come.
hey, come hiyo concert, mimi I'm looking forward to that concert.
Kuna meme nilishaiona mtu akisema, kuna for example ati Vybz Kartel come. I think hii ilikuwa inasema Chris Brown. Chris Brown akikam Kenya,
Alibeza alikuja Kenya.
Ile aliperform Mombasa I think.
Coast.
Hatutaka kuja sasa tukiwa saa hii tuko na pesa tutaenda concert.
Hiyo sasa nilikuwa shule mimi.
Wachana na ile. Hiyo hata sijui kama nilikuwa 2016.
Nilikuwa shule.
2016 hata mimi nilikuwa chuo. Hiyo bado hiyo hata tuko tumemuona.
Ile yenye ule msee ule wa yenye ule mdemu alijiua juu alikatazwa kwenda.
Sijui but mimi nakumbuka alipigisha simu chini I think so.
Kuna mdemu alijiua. Kuna mdemu alijiua juu akosa kwenda huko.
Yaani wala.
Juu alikatazwa na wazazi wake kwenda hiyo concert.
Sijui yani niliona mimi kisema Vybz ka Chris Brown akasema ni kukam na una do. Mtu anaangalia maassets kwa keja. Na hii TV
Hii TV.
si lazima.
Naweza tumia wifi na simu. Na ujue
Hizi woofer natumia kama Saturday kifua pekee.
niko mboka all the time.
Niko wera.
Alafu pia unaangalia ukienda huko unaweza rudi na pesa ya kununua, kuzinunua tena.
Sasa hizo ni idea za mkoa.
Si unaangalia una balance. Tena usitoke concert urudi tena ni kama umekuja kuhama.
Urudi zero.
Unaweza rudi tena kubala kwa vacant.
Ati unaangalia unakaa hivi unaangalia gari ya mzazi unamwambia na hii gari sisi tutaitafutia mguu siku zingine, siku nyingine. Hii inahitaji miguu nne kweli?
Sina tena na tatu.
Hata mbili za mbele. Tutavuta, tutajua, tuta invent.
Ta invent.
Wacha niende hii concert.
Alafu nikirudi tajua.
Tutajua baadaye, kesi baadaye. By the way, like kuna mtu ako na influence.
Kuna wasanii kuna wasanii kuna influence.
Kartel ako na influence mbaya.
Kartel kuna influence.
Kartel ako na hata vile niliona akisema nataka kutoa ngoma na Central Cee.
Kartel kuna influence. Central Cee.
Hii inaweza kuwa mbaya.
Inaweza Central Cee is a big artist. But then nashinda mbona aya usisahau pia nani alikujaga Kenya?
Inaweza kuwa mbaya. Amezoza sana London, huko UK. Nani?
RD. Ni RD ama ilikuwa nani?
RD sasa, okay, mimi personally mimi si fan wa RD.
Si ilikuwa RD, si ndio?
Mimi sijui, ndio maana sijui.
Ile concert ya Johnnie Walker ya last year.
Alikuja na nani? Siwezi kumbuki, sijui.
Ndio nataka nikuonyeshe how Kenya attracts big artists.
RD ni big artist.
RD ni number 2 biggest artist in UK.
Number 2 biggest artist. Number 1 ni nani?
Si Central Cee.
Na Dave ako wapi?
Hapana, bado.
Santan.
Sikatai lakini bado.
Yangu hata Stormzy hayuko.
Bado Stormzy hata hajafika. Unaniambia nini?
Okay, nimesema Dave. Santan. Unamjua?
Najua wewe unajua huyu ni Joe sikizagi wimbo za RD.
Unajua Dave?
Najua Dave. Si ametoa wimbo hadi na nani?
4 years ago.
Ile yenye Mourinho ako kwa vida.
I put two girl in a sprint. Oh.
Lakini
Ai, mimi ungeniambia top UK artist ningekwambia oh boys ni mdele kuliko Sench. Santan Dave, sikiza.
bado.
Unajua nimejua Central Cee saa hii. Dave amekuwa akipiga walai.
Mimi nimejua Central Cee kitambo. Sijamjua sasa hivi walai. Nimekuwa nikisikiza drill za UK nikiwa kutoka form 1 I think. I think kama hata class 8, form 1.
Hata zilikuwa zimetokea akiwa class 8 kweli. Huyu jamaa ni mwongo.
Form 1. Nani huyo?
Wewe.
Nini huyo?
Zilikuwa Central Cee ilikuwa imetokea hiyo back then.
Nimesema form 1. Form 1.
Kwa maana ulikuwa 20.
17.
Central Cee ilikuwa imeanza kuimba 2017.
Siangalie.
Kama ni uongo unanibaya nyama
Uzuri huja specify nyama gani.
ya mbuzi. Kwanza nibaya
Butu ya
kilo ya mbuzi.
Sura ya mbao.
Hebu search, hebu nisearch hapo, acha tuendelee na podcast na tupase masaa hapa.
Hebu confirm. Wewe umesikia Central Cee juzi?
But mimi nakwambia Dave ni hatari. Santan. Hebu tuambie hapo comment section katikati ya Santan Dave na Central Cee.
Nikuulize. Sawa, nikuulize. Acha Wakadinali walitokea 20.
Sijui siwaulize bro.
Wakadinali walitokea 20.
2016 ama 17 hapo.
Wakadinali wakitokea akina Central Cee already walikuwa kwa light.
Ai basi I think mimi ndo basi nimemdiscover late basi.
Kwani drill walitoa drill wapi?
Mimi ndo nimemjua I think 2019 huko 2020.
Kwani wadhani Wakadinali walitoa drill wapi? Si walitoa kwa kina Central Cee
I'm sorry.
Hiyo vibe.
I'm sorry.
na RD.
I'm sorry.
4 years ago.
Alianza kuimba?
2020.
Nani huyo?
Central Cee.
Aluta Chronicles Podcast. Boys alikuwa amesikiza yule kijana before yule kijana aanze kuimba.
Mimi ni yule mwenye nilikuwa nimeanza.
Ulikuwa ushamsikiza before aanze kuimba.
Nishamsikia. Sasa watu mnaibishe kwa
Huyu kijana alianza kuimba 2020.
ai
Walai.
4 years ago.
wakati wa corona.
21 hapo.
Si mimi nakwambia huyu boys mimi nimemjua tu na si kitambo.
4 years ago 2021.
Mimi actually nilimjua na look. Alikuwa na ngara. Unataka kujiconfirmia? Uamini? Uamini Google ya huyu?
Angalia.
Ah, simu yake hiyo chizi, simu yake haikuwagi ya Kenya.
Aya yako juu chizi, hebu tuonyeshe. Sasa tuonekane nasema 2011. Anyway, wewe tuambie hapo comment section katikati ya Central Cee Na Santan Dave. Kwa wale mnajua Dave. Dave ni kama underground.
Eh.
Sijui, yani si watu wengi pia wanamjua, but ni hatari. Ni hatari, unaona? Hata wewe umestuka na wewe mwenyewe.
Jo. Kwani nilikuwa nasikiza watu. Basi kule kina Wakadinali walitokea before si.
Siwezi jua mimi bro.
Kule Wakadinali wameanza kuimba lini?
Kardinali bana wameanza 2017.
Ah, achana na ile zile wimbo zao zile, achana zile wimbo zao zenye zilikuwa zina bo.
Victim hiyo Cockpit 1, pan Cockpit 1
Hii wimbo yenye ilihitigia kwanza ile ya ska.
Gani? Kovu.
Eh.
Kovu ni I think 2019. Ama 2020 pia. 2019.
Nako ka period.
I think so.
Ngoja, nilikuwa nimemaliza shule.
ama Madoba. Kulikuwa na ile ingine anaketingi na madogi. Karao sio madoba.
Hiyo sijui.
Ukusikia stuff
Ni whip, sijui whip dumba, sijui what inaitwa, sijui what kayo.
like that bana.
That's the power of consistency.
Umesikia.
Unaona consistency?
Eh.
Mpaka inafanya uone Central Cee za 2016 na alianza juzi.
Wow. Basi ametoa, sio ametoa basi. Eh, nilikuwa kwani kuna nilikuwa nasikiza nani?
Consistency. Uboys alikuwa asikiza nani kwani?
Ama nilikuwa nasikiza akina nani?
Huyu jamaa alikuwa asikiza wasanii.
X-ray.
Alikuwa asikiza wasanii wa Australia.
Mi jamii country mie badat.
Yeah, fuck you man.
Fia kitu.
Sasa uko na nyama yangu. Nyama kilo hivyo ndio imeingia.
Na makilo nini?
Na nipeleka Kamaki.
Eh, kama kia ati nipeleke Kawaki. Utaingia Bama ukule matumbo zako, matumbo yako ya chwani. Sikie poa.
Baya, niwekee punch basi. Nyama kilo ni punch.
Uko na PayPal? Kama una PayPal ni hivyo.
PayPal punch.
Hiyo hesabu tumefunga.
Huyu dereva ananipima.
Ana PayPal. I only do PayPal.
You only do?
PayPal or Zelle.
Actually hata niko nayo.
Zelle.
Zelle niko na zote.
Eh. Takutumia.
Niko na Sendwave pia. Ama unataka kuning'aria na hiyo?
Ah, mimi siko majuu.
Tupatie
Sasa hivi ni watu wako sijui majuu.
Kwani Zelle umesikia Zelle Kenya? Umeenda kwa M-Pesa, mtu wa M-Pesa akakwambia mimi na receive tu na Zelle.
I don't use M-Pesa. I don't do M-Pesa.
Okay, so unatuma dona? Sasa nikushone, acha nikushone.
Mimi PayPal.
Ah. PayPal. Hebu nionyeshe PayPal account. Hiyo hujaitumia, imekuwa dormant toka ufungue, niko sure.
Iko $0.
$0 at least wewe. Uko na dollars.
Dollar sign.
Hapo mwisho. Anyway, tulikuwa tunasema
Hiyo topic imekuwa exciting. Tulikuwa kwa vibes. Eh.
kwako hata si vibes, tulikuwa UK top artist huko.
Oh, UK. But the top artist UK, unaweza sema ni Dave ako juu.
Mimi si nimeshakwambia ni Dave, kwangu yangu ni Dave, Central Cee na Fredo.
Eh?
Sijui kama unajua Fredo, dhani unamjua.
Fredo na nani?
Fredo Paper Gang.
Unajua Na akina nani unaweka wapi basi? Tion Wayne
Siwaeki.
na Ras Millions.
Simuweki. Naimba nini? Hizo okay, personally hiyo sio vibe yangu. Na feel ni vibe tu ya kukam.
Oh,
Ni vibe ya kukam.
so umejudge kulingana na vibe yako.
Hiyo ni playlist yangu bro.
Oh, so si ati ni kitu yenye iko, ni playlist yako ndio umetupangia.
Unaona vile umesema unasikizaga, unaona vile nimekwambia mimi categorize muziki yangu.
Eh.
Niko na wale favorite artist. Hivyo ndo iko. Mimi hivyo ndo yangu UK iko hivyo.
Sasa
But UK si ati iko okay, personally iko hivyo. Unajua kuna mtu anaweza kuambia anasikizaga mtu uko like kuna mtu atakwambia ni fan wa Steve Simple Boy.
akina Samidoh nani?
Unaona?
Ki Samidoh ni mkubwa, acha tutumie Samidoh.
Hiyo ni vibe yake.
Samidoh ni mkubwa.
Hata Steve Simple Boy ni mkubwa. Nakupea tu example. Kenya wewe huwezi sema, naweza sema kufikiria, kusikiza.
Mkubwa wapi? Mkubwa labda kichwa.
Sawa.
Ukikidnapiwa usiseme ni Ruto. Ukikidnapiwa usiseme ni Ruto.
Si,
Nasema unacheki, yani point yangu ilikuwa unacheki hii.
kila mtu ako na taste yake.
Exactly.
Ni kama mafano anasema Roro ako juu ya Messi.
Exactly. Unaona?
Some delusions. Delusional fans.
Ati watasema si yako juu ya Messi.
Roro ako juu ya Messi.
Hata siko nimeelewa kizungu bado.
Hapana.
Haiko imeingia.
Delusional nini fans. Delusional.
Hata tusiingie hapo juu itakuwa topic nyingine mzima.
Na tutaongelea hiyo tutaongelelea.
Hiyo ni next. Sasa hiyo ni next.
Hiyo huwezi mtoa hapo, huwezi
Sasa
Hapo huwezi ni
mtoa.
nakuja na backup.
Hiyo ngori nishaibishana na yeye hiyo.
Tushaibisha naye siku mzima pia bado kusikia kitu. Tulikuwa hapo kutoka
Natoa Roro na Messi.
Hapo hiyo no.
na kasina kwa na facts. Mpaka anatolea video ya 2013. 2013 alifanya. 2013 alichenga kama defender. Ona.
Pia amedrop hadi ballon.
That's a whole topic.
Hiyo.
Hapo nayo.
Yes, sitaki tuingie sai.
Hiyo tutatengeneza a whole like maybe series.
Series. Hiyo najua mtu ndakuleta na yeye one on one.
Tutachukua kitu ya leta, walete wote mimi watuliza, hata Steve nilimtuliza hivyo hivyo.
Ah, sasa unaambia watu wetu podcast sasa. Aya, tulikuwa kwa
Mimi na wiki tulikuwa kwa nini? Oh, artist.
hapo wa UK. Ndo na search amuna do.
Usikie umeanza kuleta stories za Ed Sheeran.
Ah, Adrian ni mkubwa actually.
Wewe jua
Kwanza huyo ndo anafaa ku. Oh, Stormzy ndo ameshinda. I think nimeona ndo ameshinda.
Stormzy hata ndio number 1.
Si amepewa Brit Awards.
Ni Stormzy.
Ndo ameshinda. Alafu lakini wewe jua alisema I feel like it should have been Cench.
Juu ukiangalia hawa wawili tunaweza watoa kwa sababu
Stormzy number 1, Ed Sheeran number 2. Dua Lipa na UK.
ndio nimeshangaa mbona niletea Dua Lipa.
Central Cee.
Ala.
Dave, bro, watu wangu wamekuwa hapa chini.
Umeona amekuja juu.
Central Cee
Unaona? Central Cee ni deadly.
ngoja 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 ngoja.
Alianza
Central Cee ni deadly.
Dave alianza mbele yake na mbali.
Ndio.
Eh, Santan. Ni vile nyinyi okay, ni muziki hiyo.
Sema vibe yako ina vibe na
Eh, hiyo ni vibe kali, hiyo si yangu pekee, ni vibe yenu pia, si ndio?
kama ingekuwa vibe yenyewe angekuwa amepewa hiyo kitu.
Utaona comment section. Comment section hebu ichangamke jo.
Lakini mwingine mwenye tunaona mwenye pia Stormzy pia ni mnoma.
Central Cee ama Dave. Wote ni hatari but Stormzy pia, lakini Stormzy pia ni wale wa kukaa anatoa ngoma tano this time.
Pia Stormzy zina hit ananyamaza.
Alafu anaenda missing one year.
By the way,
Tunataka mtu consistent. Okay, pia Dave amenyamaza.
Lakini
hadi
I think sasa ndo Central Cee amegonga vizuri. So I think ndo maana iko hivyo.
mimi ndo
okay.
Wewe umejua Central, I think Central Cee sana pia amevuma na hii album yake hii ya Can't Rush Greatness.
Hiyo ndio kitu imefanya pia kanini.
Pia imemuongezea rank.
Ile hii Doja. Unakumbuka Doja?
Eh, hiyo ni kali.
Somebody called Doja Cat.
actually hadi mimi niko na
Unajua?
Ushajaribu kuwa msanii?
Nilijaribiki ikakataa.
Yeah. Huh?
Nilijaribu ikakataa.
Lakini hiyo ngoma yake.
Ndio maana nikakuachia. Na wewe ukamblame.
Eddie. Ati?
Nilijaribu ikakataa, nikakuachia. Na wewe sijui mbona uliacha. Na ilikuwa inaenda
Nilihurumia vijana wa industry. Niliona nyinyi. Niliwahurumia jo, niliona tena niwapee time. Siniangalie hivyo kama anti yangu.
By the way,
Anti yangu ananiangaliaga hivyo.
aliacha.
bana ulikuwa unaimba.
Unajua hivi
Mimi niko msanii jo. Eh?
Ilikuwa inaitwa hiyo game.
Ilikuwa gang yao jo.
ukiona mama
Gang yao.
Game yao.
ilikuwa inajiita gang yao.
Ilikuwa gang yao.
Young Poppy ndo alikuwa hapa last nini?
Anaitwa Cash Team.
Sisi tunamjua kama kitambo. Achana watu wa saa hii. Watu wa kitambo ni Young Poppy, boy.
Wine to the beat. Na US artist favorite, anasema favorite artist wako ni?
I show cash tape. US. Pa shida US ni wengi.
Bana ni wengi au mafala jo.
Kai. US ni wengi. Juu ukifika US
Okay, si favorite, nipate tu wale like unasikizaga, okay.
watu wenye mimi nasikiza Lil Baby, napenda Lil Baby personally. Napenda okay, personally nilikuwa nafikiriaga Ed Sheeran ni wa US. So ningeweka Ed Sheeran hapo.
Hata hiyo kitu mimi nilijua last year.
Sikuwa na
Unaona vile umestuka ni kama unaona?
Ed Sheeran kumbe si wa US. Walai.
Ni wa UK pia. Hata mimi nilishangaa. Hata nyinyi ona, huu
Ya
Ona hata wewe umeshtuka, ona.
ameshangaa. Umeshtuka.
Ona mpaka umefanya hivi kama mimi.
Ah, nakucheki. Nani mwingine?
Nasema Lil Baby. Ule kijana wetu aitwa aje?
Gucci man.
Gucci Mane, napenda Gucci Mane, mbaya. Napenda Gucci Mane. Top 5. Like 5 artists ama ni wangapi? 5 artists.
Tu si lazima iko top. Wale wenye wanakuwa on repeat.
Watano. Gucci Mane, Lil Baby. Okay, RIP, King Von.
Von.
Napenda Von.
We not from 63rd.
Eh?
Wewe unasema watu wamekufa ama watu unasikizaga?
Si ndio pia tulikuwa tunasikiza bana.
Ama pia wewe si wewe hapa.
Yeah?
Ama wewe si wewe hapa. Unajua tunaweza kuwa
Mimi si mimi hapa aje.
Nani mwingine? Take Off.
Take Off ni yake.
Oh. Umeruka
Nilikuwa na okay.
Future,
marehemu hivyo.
Eh?
upendi Future?
Huyu jamaa ameruka marehemu hivyo.
Upendi Future?
Okay, naweza sema watu wenye nasikiza sana.
Watu wanasikizaga.
Si ati simpendi. Hata Take Off, hata Migos si ati siwapendi, but siwasikizi sana. Wale walikuwa gawili. Ah, no type.
Rae Sremmurd.
Rae Sremmurd. Kai, wanataka kuniambia kuna mwanamke mmoja anapenda kukoa naye.
Sexyy Red.
Ah, mimi sipendi Sexyy Red.
Hizo.
Guy.
Na the two biggest female artists in US, Nicki Minaj na Cardi B. Kuna watu wengi. I think hao tu.
Ah, mimi naweza sema
Rihanna.
Kai.
Lakini amesema asikizagi.
Nimekwambia ni wengi.
Okay, unajua kunaweza kuona huyu jamani mkubwa but simsikizagi. Mimi nasikia kusema Jay-Z ndo the biggest rapper, but mimi sisikizagi Jay-Z.
Si consistently.
Siwezi kuambia hata wimbo mbili za Jay-Z.
Usikizi, eh. Akina Kanye West, unasikizaga Kanye West saa ngapi?
Siwezi kuambia wimbo mbili hata za Kanye West.
Bana hata
Unaona? Ni wale tu wako like
Wase ni wengi. Wase ni wengi na wote ni wa deadly. Akina unaona sijataja hadi Kendrick Lamar na ni the one si unaona
mimi naweza sema mimi sisikizagi hata Kendrick. Kendrick Lamar.
si Lamar,
Ah, nilikuwa nasema Kendrick.
Kendrick.
Ningesema hivyo.
Oh, eh.
So ile unajicorrect na nguvu.
Ndio watu wasahau ingine.
Ndio, hey, we hiyo era sahau. But hiyo album yake like okay vile unaona vile sasa amekuwa na clout hii vile wakivutana vutana na Drake vile.
Ehe, hebu. Eh.
Hapo sasa ndo nimeanza kusikia, nimesikia hiyo album yake mpya ikanibamba actually mbaya.
Kuna some songs zake zimenibamba, hiyo Not Like Us, Humble.
Na Not Like Us.
Humble pia ilinibamba. Kuna wimbo kadhaa zake zimenibamba lakini simsikizangi ati. Huwezi pata, siwezi msikiza like a whole day.
Eh, kuna tu wasanii huwezi sikiza siku mzima.
Eh, siwezi.
Okay, ama si vibe hiyo, nafikiri tu ni vibe pia si yetu pia.
Ya msee, kuna msee anaweza
Ni vibe ya kitu okay, unajua naimba ile mature rap. Unajua kuna ile mature rap na kuna ile rap yetu vijana tunataka kusikia.
na vijana takusikiza ule
Wewe mliibia nani mkamshoot aje? Unaona? Hiyo ni sasa hiyo ndio Kenya kina Lil Baby wanatuimbia, Lil Durk, King Von.
pull up to the hood sijui nini. Yeah. Uh-huh.
hujataja hadi Lil Durk.
Pia yako ni King Von slash Durk.
Unaona hizo ndo rap wanatuimbia.
Hao ni watatu.
Ah ah. Hata okay, Lil Baby, Lil Durk, Von,
Lil Baby. Uh-huh.
Young Dolph
Eish, sikiza Young Dolph walai God.
na Future na The Week.
Yeah.
Mi napenda hizo ngoma zao.
Pia Naduika ko si I think na amenyamaza na alikuwa the upcoming young artist.
Hancho, unaona? Eh, jo pia anatoaga zikishika.
Amenyamaza.
Maybe ashana.
Yaani mimi niko tu napenda hizo ngoma zao, unaona?
Favorite wimbo ya Naduiki yako ni gani?
Favorite yangu Demon, itakuwa Demon ama itakuwaje?
Demon.
Ama da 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 da.
Da da da.
Hot Boy na
Eh, Demon hiyo yenye rap nonstop. Demon, Demon Boy.
Enye na play non-stop.
Demon Boy.
Naweza sema enye na play non-stop ya Nado Week ni basi kama ni hivyo ni non-stop. Pop Out wako na Lil Baby.
Eh,
Hiyo ndio nasema, hiyo ndio nasema basi ni
Pia hiyo ndio favorite yako?
hiyo ni si favorite.
Yako ni?
Awe one smoke hiyo.
Who Want Smoke.
Usafi.
Hiyo ni kali pia.
Na wewe kameramani, favorite wimbo yako ya Naduiki?
Samido.
Favorite song yako ya Nado Week.
Wa amelia tu wa
Wa wasikiza Rihanna.
kweli.
Ed Sheeran.
Oh.
Favorite wimbo yako ya Ed Sheeran? Zote. Mi Naduiki yenye napenda ni 16 Chopper.
Nasikili.
16 Chopper ile yake na Skillibeng. Hiyo naweza sikiza rewind the whole day.
Na nilikuwa nikuuliziaje?
Juu napenda tu hiyo vibe ya hiyo wimbo.
Sasa tukurudishia hapa Kenya. Unafilaje kuhusu gangster rap ya Kenya?
Kuna gangsters Kenya, kuna gangster rap Kenya. Isipokuwa ya Toxic Lyrikali na Wakadinali.
Abeje ni hiyo.
Like hakuna gangster rap ingine.
Yenyewe ni hakuna ingine.
Ama utaweka Khaligraph kwa gangster rap?
Khaligraph sasa unasikia sasa naweza mcategorize na Kendrick Lamar.
Eh,
Nani?
hapana.
Khaligraph.
Hapana, hapana. Ah ah.
Na hapa Kenya vile wamesema gangster, hii ni gangster but amesha grow past that.
Na hata hao watu wana
Yaani ni OG vile tu anajitaga OG. Mimi hivyo ndo naweza sema.
lakini nasema genre ya wimbo ni haiwezi kuwa kaya haimbi the same genre na Kendrick.
Anaimba hip hop kama unamaanisha genre.
Kendrick haimbi hip hop.
Na si mimi nimekwambia OG.
Sina nakwambia umemcompare na Not Like Us ni hip hop.
Anaimba nini? Ngoja. Ni
Si pop.
hata sijui difference basi.
Moja difference hip hop na
Juu kuna mwingine atakwambia I'm not a rapper, I'm a trapper.
Eh.
So sielewi. Hiyo I think kuna wale wanachambuaga rap wale mahome.
Juu ukiangalia
Yo hapana, hizi ni signs za wazimu. Like unaona? Mbona umecheka? Kwani wewe unafanyaga hivyo?
hapana, na pia
sheria tu za yo.
Kuna wale mayoyo, unaona?
Kuna majojo.
Hata sisi tumetoka Umoja tunajifanya.
Eh, hii yetu ni ya kufake.
Na kuibia baadaye.
Khaligraph naweza. Okay, tuseme tu Khaligraph hata huwezi mcategorize na msanii yoyote huku Kenya. Yeye ako kwa dunia tu yake.
Sijui hata naimba. Hiyo ni vibe yake na ni deadly kivyake.
Yeye ako kwa dunia yake kivyake. Vibes, ti vibes. Khaligraph ni ule msanii anaweza kuimbia kitu yoyote na ihit.
Bombo Clat. Watch out for episode 2.
Episode 2
Or episode 3 or 4 or 5.
or 5, even 6.
Man, just stay tuned. Mr. Mita Migrole Lanting, Jamaica.
Bombo cut. Thank you. Like, subscribe, share na tunawapenda. Alafu niulize, tumeongelelea wasanii big artist sana, tumeongelea sana.
Ah.
Ni poa saa zingine pia tunaongelelea tuongelee pia wenye wanakam.
Unaongelelea upcoming wale wanakam. Big up Kento Official jo. Huyu ni mwingine hatari anakam.
Wase upcoming, wase wanajituma hapa kwa ground. Na wewe ulikuwaga kwa hiyo industry pia.
Jo, mimi nilikuwa na roga, mimi nilikuwa bro naweza kupigia freestyle hapa moto kosane.
Pia ulikuwaga hapo. Kamera, kamera, kamera.
Bado.
Hapana, toa tu line. Hata si lazima uende, toa tu line moja tu.
Niwapigie tu kitu kidogo.
Kitu tu kadogo tu ka snippet.
Ah. Ni choche, ni choche.
Aha, aha, aha.
Ah ah, wewe ananichoche na makofi nikaa tunaimba praise and worship.
Sasa unataka unataka beat. Sasa beat tutawekewa aje?
Chocha tu, unaona vile best yako alikuwa anapiga freestyle high school alafu unamchocha.
Uko na nini? Uko na biro?
Ah ah, wewe wacha ku sikiza, sikiza, sikiza.
Acha nikushow. Acha nikushow. Acha nikushow.
Inaitwa out of my mouth to your listeners, to your ears, I come clean like a deer.
Acha nikushow vitu
Unasikia?
kweli.
Wewe. By the way, sikuwa nimeandika, hiyo imetoka. Tunaona imetokaje?
Unafaa unarudi huko.
Imetoka tu. Naweza rudi by the way, naweza sumbua, naweza watishia mbaya.
Unafaa unarudi huko. So ulikuwa kwa hiyo industry na najua unaweza kuwa na some ideas, tuseme
Yeah, me know some things me remember challenges,
challenges, tueleza challenges za hiyo industry kwanza.
finance, gutire mbia.
Finance. Gutire bia hau.
Sikuwa na do ya ku nilikuwa high school. So sikuwa na hiyo do ya nitagwaje?
Ni nini yuko lado?
Studio. Tumeenda studio, tumeenda sisi tulikuwa tunaimba, sisi tulikuwa tena mbogi, tulikuwa watu watatu.
Nini yuko lado sana?
Umeenda tena siku mnafaa rekodi, jamaa moja hayuko.
Oh, hiyo availability ya msee.
Alafu pia fare, studio time, kulipa producer, producer nakwambia ni aje. I think expensive tushalipa audio back then ilikuwa tulipaga audio I think kitu kama 5K.
Audio peke yake.
Eh, hiyo ni video, hiyo ni audio, producer acheze na
Audio. Beats nini ashikanishe mistari.
I think tulikuwa na beat already tusha practice nayo, tushakam tuko na ngoma, tunataka utufanyie 1 2 3, tuko na sample, hii ndio sample tunampatia. So hii ndio beat tuko nayo, so anai sample ndo asichukue the original one, ana round off kitu itakaa hivyo na kitu alafu anaitengeneza kitu sasa tuta vibe nayo proper.
Oh, ana round off. Unatengeneza kitu yenye itaendanisha na nini zenyu.
Eh, mi kuna bana, I think hiyo na video jo.
So sema kama audio ni 5K na video ni how much?
Video inaanzia 20. Okay, video utapata ya kenye unataka.
20K.
Hata ukitaka video ya 5K utapata. Si itakuwa tu low quality.
Lakini quality. So nyinyi juu mlitoa video, mlitoa wimbo.
Sisi tumetoa video tatu.
Ilikuwa
Mbili I think hata mbili, moja haijaingia YouTube, moja imeingia YouTube, moja sijui haijaingia YouTube, moja video ilipotea. Kuna moja iliingia YouTube na hata sijui iliendaga wapi.
Ilipotea ilienda wapi?
Sijuagi, nilisahau hiyo channel.
Iliingia
Ama huyo jamaa alidelete. Juu na kama new search nionyesha watu, but then nilikuwa msanii sipatagi hiyo video moja.
wapataga wale wazungu.
Napataga watu walinifanyaga challenge hiyo time.
Pia ilifanywa challenge pia hiyo wimbo.
Mabeste yangu walikuwa madancer. Eh, ilifanyaga si nilikuwa na mabeste yangu walikuwa madancer back then.
Ma TikToker. Yeah.
Eh, so walikuwa shachanuka hizo stories za ma TikTok hizo enzi.
So unasema challenge kubwa kwa hiyo industry ni finance. Hakuna challenge nyingine.
Ay, ukiwa na dono uko na mistari, kwani nini challenge? Mimi na record, naenda naambia mtu ni aje.
Hauwezi sema platform
Consistency na mimi niko na mistari deadly. Hizo mimi kichwa changu inaniambia hizo zitakaa. Wewe umejitambua unaweza piga ngoma bro, piga ngoma. Piga ngoma. Unaona? Kila siku na drop, kila Friday nawapatia mziki.
juu
Naenda naambia DJ, DJ cheza ngoma yangu.
lazima
Ni aje niko na best yako radio, buda ni aje? Si ukunywe chai alafu nifanyie.
na kwanza sahi hii era yenye tuko naona ni rahisi wimbo yako kuhit.
Tukaa hiyo. Ah.
Juu kwanza kama unajuana na ma TikToker, I think sahi ni easy, unaweza toa wimbo an advantage.
Hiyo ni sasa that's what we call marketing. Kuna mwenye atakuitisha do. Okay, umesema mabeste, kuko na mabeste mnaelewana bila ganji si.
Kama uko na mabeste,
Na wewe ni upcoming hiyo saa una do, hiyo inaeleweka unajua?
unafanyangaje? Kama ni upcoming artist, tafuta upcoming TikTokers.
Pige kazi.
Mpige kazi nao. Kwanza ukiangalia msee, ukiangalia consistency ya msee iko ni kama yako, mnaweza piga naye kazi vizuri.
Kazi nayo lazima ipigwe bro.
So juu wenyewe kuna hawa sema ama upcoming artist wasee wengi hupitia, unapata msee ametoa wimbo kadhaa, ashakuwa demotivated.
Ah.
Ushakuwa demotivated.
Mimi nilikuwa nimeandika A4 mzima, nilikuwa na inaitwa A4 ile kubwa, eh?
Eh, for
Nilikuwa nimeandika A4 mzima, I think imejaa. Hizo ni album kama 4, bro.
wow, ulikuwa na nyewe ulikuwa na nini mingi.
Alafu sijui nikatoka after form 4, hiyo kitabu ilipoteaga.
Na nini ilifanya usirudi huko isipokuwa
Mimi sijui nilimalizaga high school, interest ya muziki ikapotea, bro. Ilipotea tu. Siwezi eleza. Sio ya kwanza umeniuliza, nilimalizaga tu like
so goja, so haikuwa vibe yako kutoka mwanzo ama ilikuwa kuforce ama ilikuwa nini?
sina kwambia nilikuwa na A4. Kama sio vibe yangu singejaza hiyo A4 na ngoma.
No, unaona at any point ukirudi huko.
Never say never.
So kuna chance.
Never say never.
Kuna chance.
Chance ni rare, but sitasema si hakuna. Chance inaweza kuwa ni rare. Sijui naweza kaa siku moja tu nimeboeka mtaani niwachongee niseme wacha nirushe hii. Hivyo ikue banga upatage hivyo tuone energy yako ni kama.
Kitu safi juu juu. Wewe unaona kwanza unajua kwanza hiyo siku. Kwanza unajua hiyo siku ukitoa vida bana ulifanya nisitokee kwa video shoot.
Mimi?
Eh.
Kwani mimi niko record?
Hiyo siku nilikupigia hukuchukua simu. Tulikuwa gala hiyo siku yenyewe mlikuwa mnatoa ile doba yenu.
Weki uchali. Ah.
Hiyo siku
Nimetoa doba mbili, unaongelea gani?
ile ya Wine to the Team.
Ila tulishutu kuju koma.
Eh, na huku juu.
Ah.
Hiyo siku nilikupigia.
Hata ni vizuri huku kama hiyo siku kulikuwa na tena nilitoka na vijana umo.
Sasa si basi wewe ni mrazi.
Bro, tulitoka hapa 17 mzima, watu kama 25.
Unaona actually tukiongea na wewe ulikuwa huko, ulikuwa ushafika.
Alafu mbona huku kama?
Sasa si ndio nakwambia nilikuwa nakupigia utueleze direction. Sijui mara ya kwanza tulikuwa mimi na beshte yetu Mosi. Mwagi.
Chola.
Eh,
Ah.
tulikuwa tukuje.
Ah.
Tukakupigia, sijui mara ukatuambia yeye tuko kwa sijui ni nini. Tukakupigia tena, hakushika simu.
Nilikuwa katikati ya set.
Eh,
Ni kama huku upigie huko katikati ya set. Wewe ndio main character.
hautashika.
Lazima upange watu. Juu watu tulikoga nao, Pope angepanga watu, Casting angepanga watu.
Yenyewe. Eh.
Casting ajui hiyo ilikuwa vijana wangu na vijana wa Pota. Ule mwenye tulikuwa tunaimba na yeye hiyo time.
So up,
Unaona?
pota pota pota.
So mimi ndo lazima ninge organize watu wafike. Cameraman ni mimi nilitafuta. Lazima ni direct cameraman afike, director afike venue.
Wewe unajua venye nilikuwa nataka hapa.
Nipange watu vile itapigwa. Yaani nilikuwa kila kitu. Mimi ndo nilikuwa
Unajua ulifanya bana nisijende kujichocha. Nilikuwa nataka kujichocha na hiyo wimbo yako nikiwa high school mbaya.
walai. Sasa ungeambia huyu boys ungeonyesha ni aje tumegrow na uchali. Ona hiyo ngoma jo ni kali, ni genje.
Unajua ukiambia unajua ile vako ya high school kutokea kwa video shoot venye ilikuwa huwa ilikuwa genje.
Wa ilikuwa rada, ulikuwa unakaa unasikia Ethic wametoa ngoma. Nilikuwa naambia tu, ah, vijana ni wajua, ah, vijana ni wa area.
Ah, vijana najua. Tuimbie wimbo. Na sisi saa hii ukiwa huko
Hata ushaiona video kwa like, yani watu wote nawajua.
yani hao ndio tumegrow nao.
Alafu na hata, alafu hizo ngoma sisi inapatia time ndio zilikuwa zinawekwa enta.
Eh, una vibe nazo.
Ah.
Si ndio nakwambia ulikuwa unasema unajua nao unaambiwa wewe ndio kazi yako ni kutuchongea mistari zao.
Eh bana, wewe actually by the way nilianza kuimbaga.
Sijui kama ulikuwa na hiyo vako.
Haikuwa inaitwa Gengeton bado. Nilikuwa naambia mabest yangu, mimi napenda kusikiza ngoma za mavijana. Haikuwa imepewa genre.
Haikuwa imepewa jina.
Unaona?
Kwanza nyinyi mlikuwa among the first people kuimba. Mbona mliacha?
Mimi naye ina haja nidanganya. Mimi hata niliandaga Ethic amelipuka. After Ethic alitoa ngoma tatu na mimi nikaanza kuandika. Okay, siko napenda kusoma pia. So mimi nilikuwa nakaa hivi jioni.
Si ati huko unapenda hata wale upendi.
Ah, siku hizi nasoma hadi vitabu. Si mimi kuambia vitabu so unasoma.
Hapana. Wewe unasoma tu watu, hakuna kitu kingine.
Bro. Sio matako. Tunasoma watu.
Hakuna kitu kingine.
By the way, story ndawapigia vizuri in the next. Ndawapigia vizuri hiyo story. Ni refu.
Venye kulienda, juu mimi hata nikwambie, hata nionyeshe importance of consistency. Na niko 99.9% sure. Unaona mngetoa wimbo kama 4, 5, 6 hiyo period, hiyo ndio period watu walikuwa wanaanza kuhit. Sasa hivi tungekuwa tunaongelea, lakini hatungekuwa tunatolea watu podcast. So
Ninge shift. By the way, niko na Twitch account.
by the way, tumefungua Twitch account.
DINTON TRAVIS. That's my handle.
Yangu ni kadot 254
Na tuko na Savage Kid 5704
5701 04 ama 01 5701.
01. Naona hii ni ng'ombe.
Ah, eh? Yaani ushaniruka.
Hey.
So tunataka pia tujaribu tuingie Twitch.
Tune in, manze, tune in, tune in.
Najua it's a new thing, si watu wengi wako Twitch.
Bas, tunataka tukue mama.
Tunataka tukue among to embrace
Sasa tunataka next time tutapost video ya Twitch. Si ati kusema na kufanya.
ya Twitch. Najua hata nyinyi niko sure hata wenyewe mnatusikiza hamna app za Twitch. So
Watu wengi hawana. Hata mimi nimetafuta last week. Nime install.
umeipata? So
Mwenye alikuwa nayo hajarudisha.
app tako.
So mdownload app za Twitch, mtu follow Kado 254, DINTON Travis, DINTON Travis,
DINTON TRAVIS. DINTON TRAVIS kila mahali. DINTON TRAVIS TikTok, IG, siko Facebook. Kuna app gani ingine kwa hii dunia?
Instagram, Snapchat,
Instagram ndo IG. Lakini sijui kama ndio Snapchat. But kila mahali YouTube.
YouTube ndio hiyo DINTON Travis. Ule Savage Kid 5701. Mimi ni hiyo.
Follow, subscribe, share.
IG ni King Carl, king._Carl. TikTok ni ka.47. Kuna Twitter. Twitter ni ile refu kadot c.a.r.d.o.t kadot.
Siko Twitter. Siko Twitter pia. Siko Facebook, siko Twitter.
Lakini nitafanya hivi ndio ikuwe easier. I think nita change jina zangu kila mahali niziweke unique, kitu the same, ndio isikuwe na confuse watu
Unique, kitu same. Now you are starting to think. Ukikaa na mimi una reason poa.
hapa.
Stay locked, like, share, subscribe.
Thank you Joe. Thank you for the support kwanza. Thank you.